Wanawake 7 watabaki na mwanaume mmoja.
Uongo hiyo.
Kwa nini? Enda saizi mochari uone ni wanawake wangapi wamekufa na ni wanaume wangapi wamekufa. Enda saizi maternity uone ni watoto wangapi wa kiume wanazaliwa na ni wangapi wa kike. Namba ya wasichana inaongezeka.
That I can't accept that.
Nice.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele. Hawa watu wako na kazi ngumu sana.
Wacha story mingi hapa bana.
Tulizeni boli, mambo bado. Kushindana na mimi wako na kibarua kubwa sana.
Connecting.
Na bado mimi napanga tu kazi.
Oh yeah.
Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno. Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia wakiongea mambo ya stima?
Ni mambo gani?
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Siweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Waluya kuna siku tumbo yao itasiba.
Kwa nini?
Saa hii Waluya wamesikia Sakaja analeta chakula Nairobi. Wametoa mpaka nyanya zao wakongwe vipofu wameleta Nairobi. Waluya mnakufa wote.
Oh my God.
Rudisha ujinga.
Tutakosana na wewe kumbafu hii. Unajua unaniona kama matako yako. Wacha nitoke kwa microphone.
Waluya mnakufa wote.
Really?
Sababu gani? Huyu mtu anaitwa Sakaja.
Oh yeah.
Anaenda anapikia watu chakula na formalin ya kudunga maiti.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Oh my God.
Waluya nyinyi mnang'ang'ania tu bora unga. Mwingine hapa alikuwa mrefu, sasa amekuwa mfupi, macho ndio imekodoka ng'o.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai.
Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko.
Don't control I.
Kwenda nyuma. Ni ng'ombe ya wapi? Kwenda huko, stupid. Siku ile walitaka kukata ati hapa mbele, Uhuru alipiga simu moja tu, wakaondoka. Salimia mtu mwambie ni heshimu tu. Mwambie hata ukitajirika ni heshimu tu. Hao wako walikuwa wanakuja kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Wanapiga magoti. Wanapiga magoti. Wanalilia kwa nyumba yangu. Leo hii mmekuwa wakubwa, mimi si mkubwa. How?
Ya Ruto mtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta nikamsaidia, mfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha.
Ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Sisi nao pahali imefika sasa, tuone vile itakuwa.
Mambo bado.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Uhuru Kenyatta akakuwa president, alafu akakupatia kazi.
Amenigeuka.
Watu wametolewa kwa kusubiri Mungu. Mimi nilianza na mkokoteni wa kubebea watu mizigo, nikaenda kuuza maembe, nikaenda baiskeli, nikaenda pikipiki, kagari kamzee, nikapitia taabu zote hizo. Mimi ni gari kama viatu tu. 25 million lete hiyo. I can buy. Niko na nyumba zangu. Huyu Mungu msimkibise vile mnamkibisa na manabii ya uongo.
Oh my God.
I prophesy to you. There is no prophecy if there is no connection. What will connect you to that? Elisha akamwambia, kuja mama, unaona vile umetufanyia. Mwakani kama sasa upate mtoto wako. Watu wanakuja nyumba ya Mungu kusubua tu Mungu bure.
And that's why hata mkija mnaondoka bure tu, nothing. Sababu you are not qualified to that. Kesha hata ukeshe mara 100. Kuna nyumba inajengwa Jerusalem, nimeahidi Mungu 10 million. Nimetoa already 2 million. I'm trusting God for 8 million. Na si kwamba sina, I want to trust God. Wewe mtu kama wewe sasa, angalia vile ulivyo. Umejibute hivyo na umenyoa. Umenyoa kwa nini sasa?
Ni vile nilisukumwa na maisha mpaka nikabidi ninyoe.
Ikabidi unyoe na hizi zote umevaa zote. Simama wewe. Sasa huyu hajasukumwa na maisha. Angalia ya huyu. Amesukumwa na maisha na ikae hapo, Mungu amuone tu. Kama hebu songa. Ai, wewe umesukumwa kabisa. Au uchanue, utengeneze. Shika hizi 2 3 2 2 3 4. Chukua yote. Uende utengeneze vizuri. Jumapili uje nayo ikiwa imetengenezwa. Kulikuwa na mwanamke malaya alipagusa Yesu na nywele zake. Sasa Yesu akija atampagusa na nini?
Ati Mount Kenya inatuma Gachagua asupport Raila Amolo Odinga 2027. Ndoto ya mchana na haiwezekani, na tutaki Rigathi Gachagua.
Ya Mungu ni mambo gani?
Mutapiga risasi Raila, hizo risasi zote
Mbali sana wewe mjinga.
Atuende hapa Gachagua, sorry, hatuko tayari kuongea na wewe na hatutaki help yoyote. Mosiria, wacheni machokora wale town. Ukienda kwa watu hii papu amuka. Ati ni nani? Ati mimi ni Mosiria, katibu mkuu tatizo Nairobi environment, hamukuende Mosiria, wachana machokora walale town, hawana amani.
Umekucha.
Unafanya nini usiku wewe? Mimi najua vitu zinafaa zionekane usiku ni vitu ngapi? Tatu: wizi, malaya na umbwa. So manani Mosiria, angalau nini?
Hata sijui mimi naongea na nini nyinyi. I don't know where I'm going with you because you are not of my class. You are not of my ministry.
This man.
Mimi ni rescue team. Mimi kazi yangu ni rescue team. Na kama hujui, juzi nilifunga makanisa hapa, sijui makanisa vioski
My God.
zote, nikasema zifungwe, toa hiyo katabaya hapo.
Guy, anyway.
How can you stay there 20 years with katabaya? Hata wewe nimekufugia ije, just go wherever you want to go. Hapa si Kenyatta, mtanifanyia maandamano. Hapa si SHA. Kama mtafuata my instruction, I swear before God, I'm not going to be your prophet.
Unajua anacheka kwa nini?
I swear before God, sitakuwa kuhani wako. Na siku utahitaji kuhani usiniite. Na mimi siku nitahitaji mshirika sitakuita. Sio ni simu. Najua naweza funga saa hizi tunamwende mkalale. Sababu you are not my class. I'm wasting my time. Lete simu hapa. Ule mtu ako na simu lete hapa. Kama hiyo simu utalete, ni simu gani hizi na hata hakuna simu ya 200,000. Hii hata ni kama kilabu. Hebu kusanya hizi zote. Nani kusanya hizi? Hebu onyesha mtu wa kamera aone. Weka jamani, hata sijakuwa na nchi na maombi kama haya. Weka hapa na wewe chap chap na waste time. O, kama hujazima ikilia ujue imeenda hiyo. Nitaivuja.
Kama walikuwa wanataka Matiang'i akuwe president, wangemweka baada ya Uhuru, because Matiang'i was the biggest machinery in government. Hakuna kitu Matiang'i hakuwa nayo. Bwana, mimi nasema kama jamii ya Kisii na siogopi kusema, leave alone Matiang'i, ajiamulie peke yake. Nyinyi mlikuwa na opportunity ya kuweka Matiang'i urais 2022, sio saa hii.
Saa hii wacheni Kasongo tusonge na yeye mpaka 2032. Sababu nyinyi ndio mlitupea. Hatuwezi kuwa Kenya bwana Spika, president anaingia miaka 2 tu, Ruto must go. Miaka 2 mtaanza kusema Matiang'i must go. Nyinyi tu hii Kenya ndio yenu bwana. Na naambia ndugu yangu Matiang'i, karibu Kenya, tunakukaribisha. Tukule hii shida mpaka 2032. Ndio unataka urais ung'ang'ane upate 2032. Wameshindwa kung'oa Ruto, sasa wanataka Matiang'i wenye wanang'oa rais. We are watching you. Mimi ndio nataka nimwambie Bwana Ruto president. Matiang'i amekuja Kenya, pea yeye amani, pea yeye security. Na sisi tunamuombea. Mtu asiguze Matiang'i, na wale mnasukuma Matiang'i, tafuta ndugu yenu msukume, si Matiang'i.
Hiyo ni sawa.
Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Sogea hapa. Wewe ni wa nini?
My God.
Mimi nilikuwa na shida
I'm sorry, what?
Eh?
ya nimekuwa maisha ya kuhangaika, wasiwasi. Tangu utotoni mimi nimekuwa nikipitia changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Na hata sisi tumepitia changamoto. Weka mkono hapo wewe.
Acha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! Ai! Ai!
Pastor, mko na shida sana. Wewe unafungua kioski saa hizi
My God.
na unafikiri utapata mtu akiwa mdogo washirika wake huwa na maskini maskini. Mtu akiwa mdogo hata washirika wake nilikuwa nao, nikimaliza wananigojea hapo, wanataka chakula. Kanisa ilikuwa kwa klasi ya shule. Wale watu hawakutaka kuja sababu wanashindwa kuingia kwa hizo viti za shule.
Really?
Nikaendelea, nikaendelea. The more you grow, the more unakuwa kwa ufalme wa Mungu, the more you attract the spirit of God. Watu wenye degree, nimeona juzi Machakos wanapigana, nimeona kwa bunge wanapigana wenye degree. Then wakuje kanisa waseme ati kama mhubiri hana degree hata hubiri. Nyinyi wenyewe mmeharibu nchi hii, wakora, wauaji, you kidnap children, mmeua watoto wa watu, mmefanya kila uovu wa nchi. Then you sit down and say sitahubiri, I will preach. Wait and see, tutahubiri. Na hivyo mnaendelea kuja kuchochea kanisani. Nimewawekea mtego. I swear before God, you will cry. Kama mtaheshimu kanisa, mtakuja mpaka kufanya kanisa fujo. This is too much. Mtakufiwa. Nasema kama mtume, you will see the reaction. If you want to do your drama, do it outside. But if you come before, I swear before God, mtaona jiwe moja tu. Moja. Moja itafanya mjue. Unaweza kaa na TikTok, ukae na TikTok almost 1 hour. Unaweza kaa kwa Manchester. Ukitoka hapa nisikuone hapa siku nyingine. Ni vile sina namba yenu, ningekuwa nawapigia. Hello, we ni nani? Hii ni mwezi gapi? Ni mwezi ya gapi sasa? Ama wacha niweke ultimatum ya 3 months. Nataka namba zenyu zote. Ikikaribia hiyo tarehe nikubushe. Unawatumia warrant of arrest if you are not coming.
Umekucha. My God.
Na wale wahubiri waongo, makoniman, mkufe kabla wakati wenyu. Mnasema ati kiongozi amechaguliwa na Mungu. Nani? Malaya watapiga kura, waizi watapiga kura, waganga watapiga kura, waokovu watapiga kura. Sasa Mungu aje kuamua? Eh? Si ni wananchi wamechagua? Ya, si Mungu. Kama ni Mungu hatuwezi kupitia hiyo matatizo yote. Ni wanadamu wamechagua. Na politics are games. Inaanzaga kule chini. Na nyinyi muache kutumika na wanasiasa. Tangu hiyo miaka yote mpaka leo Kenya hamjaerefuka. Tanzania mbona hawapiganagi? Hawa hawa walikuwa wanasema huyu ni mchawi, wanasema huyu ni hivi, hawa hawa. Sasa watu wameuana huko chini.
Wewe kama umeibiwa, gojea na wewe miaka 5 ukaibe hata wewe. Kwani wewe ulikuwa wapi ukiibiwa?
Ya Mungu ni mambo gani?
Niliona mlisema ati nilipiga mtu, nitapiga mtu. Nyinyi mnatembea tembea ni nini? Sit down. Sit down ama mtoke nje. Kaeni chini nyinyi, sitaki movement hapa. Sit down, wewe kaa chini. Hapa si sokoni. Hata Yesu alitoa, hata nitawatoa nje. Hata Yesu aliwatoa yeye mwenyewe. Haiwezi kuwa masaa mmekuja mmechelewa. Tena sasa mnatembea tembea, mna concentrate with the word.
I don't want peace. I want problems always.
Wamama maraya wako smart, anawapanga wanaume 10, amfahamiani wote, mnalipa nyumba moja rent, anamuomba huyu na huyu na huyu na huyu, unafikiria wewe ndio unayemlipia, kumbe wewe ni wa saba. Anawaomba wote nywele za kusuka, wote mnamtumia, anasukia za mtu mmoja, zingine hizo mazingira yake. Anawaomba mitaji wote. Kwa hiyo wote mkiona anapendeza, kila mmoja anasema anapendeza kwa pesa yangu, anapendeza kwa pesa yangu. Kumbe ana kijiji cha wanaume, akiwapakia mwendo kasi inajaa na kubaki, lakini wote ni wa kwake, amewapanga, hawafahamiani. Unajua wanaume kuna wakati tunakaa kama mazezeta hivi, yaani unakaa unaendeshwa na kamaraya kana kugeuza kushoto na kulia, una habari paka unaitelekeza na familia yako, watoto wako wa damu uliowazaa wanaishi kwa tabu. Alafu watoto wa maraya wanasoma international school, wa kwako wanapishana na magari barabara. Alafu tukiuliza wanaume wenye akili, na wewe unanyosha. Yaani hii dunia hii jamani, hii dunia. Unajua kuna watu wengine walipaswa kuwa mirembe, ni vile tu hatujapita kwenye vipimo. Tungepita kwenye vipimo ungegundua ulipaswa uwe umelazwa.
Hiyo ni sawa.
Maana watoto wako uliowazaa wanaishi maisha ya shida, wanasoma shule za kawaida, wanalala maradhi ya kawaida, wanakula vyakula vya chini kabisa.
Umekucha.
Alafu watoto wa kahaba wanachagua nyama. Wanamwambia mama, mwambie anko tumechoka na maharage tumekula jana na juzi, atutumie nyama. Watoto wako wanakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu.
Kanisa Pastor Ng'ang'a hata huwezi nyamba, ukinyamba unapigwa.
Who did this to us? God have mercy upon
Pastor Ng'ang'a. Kenye mimi nasema ya kwamba leo wewe unavuta bangi, unakula ugoro, unachanganya miradi yote, ndio maana ukienda kanisa umechanganyikiwa.
Niliona mlisema ati nilipiga mtu, nitapiga mtu. Nyinyi mnatembea tembea ni nini? Sit down. Sit down ama mtoke nje. Kaeni chini nyinyi, sitaki movement hapa. Sit down, wewe kaa chini. Hapa si sokoni. Hata Yesu alitoa, hata nitawatoa nje. Hata Yesu aliwatoa yeye mwenyewe. Haiwezi kuwa masaa mmekuja mmechelewa. Tena sasa mnatembea tembea, mna concentrate with the word.
Continue.
Sasa hata wewe umesimama hapo, hiyo nguo uko naye ni mtumba. Hiyo. Wewe fala tu wewe. Hiyo nguo ni gani hiyo shati ni mtumba? Songa hapa mbele. Teuna mahitaji. Suruali ya ndani ni mtumba, socks ni mtumba, nywele unanyoa na shiriki mea. Wewe songa hapa. Wanaume toka hapo wewe, toka kwa hawa mama. Mkora wewe. Utajigizaji kwa mama hapo wakiinua mkono? Toka. Waokovu 98% ni maskini, poor.
Unajuaje?
Kwa sababu hawatumii Ukristo vile ambavyo ilivyo. Manabii wamekuja waongo,
Mambo bado.
Maconmen, wakora. Kila saa ni kutabiri. Utatabiriaje mtu mfungwa huyu? Utaambiaje mtu atapata milioni 20? Huyu mtu hata hana heshima na Mungu. You just wake up and prophesy. I prophesy to you. Yeah? Badala ya kuambia mtu wewe tubu hizo kisirani uko nazo ama utakufa. Sasa watu hawana hofu ya Mungu. Maana kila tukisimama mtapata magari, mtaolewa. Wangapi mmeolewa this year? Magari gapi iko hapa?
I prophesy your vehicle 2020 gapi nini? Wale mtakuwa watumishi wa Mungu, wacha kukimbizana na uongo ya watu. Ati unatoka tu kwa pastor unawekewa kitambaa unakuwa bishop, archbishop. Just 2 years. Umetoka kwa mtu pale, umekuja umeiba, umekata kanisa yake, ukafungua hapo, ukaita mkora kama wewe, akakuordain bishop, akakupatia mti. Wale mtaenda kuhubiri, stop nonsense. Nikuone ukihubiri. First of all, tafuta huyo Mungu. First of all, wachana na hii sarakasi watu wako naye, umuone. Sasa ukabie watu. Sio kila saa nikujage, hey, prophesy, hey, kwani nitashinda hapo wewe? Mimi ni mama yako nikunyonyeshe kila saa? Wewe chukua neno, enda ukafanye kazi, kama hutaki wachana nayo. Mimi pasa wangu hakunichochea kila saa I prophesy. Alinihubiria nikaokoka nikiwa jela na akaenda. Wewe ni nothing, ni bure.
My God.
Unaenda saruni 3,000. Ikifika kwa Mungu ni 100, na unakuja kuja hivi hata kameharibika. Alafu anakuta watu machozi wamejaza machozi, Mungu nikumbuke. Mlikuwa naye wapi? Mlikuwa naye wapi mara ya mwisho ndio akukumbuke? Akili zako zote ni 100. Kwa nguvu zako zote ni hii 100 hii. Sasa hii 100 umeleta hapa ndio unapeaka girlfriend yako. Liars. Hii 50 umeleta hapa. Si nimekuona hapa na 50. Si nimekuona na 100 hapa.
Who did this to us? God have mercy upon
Sweetheart, wacha nyang'au, sweet baby, yani kitu yes, ya kitu. Kitu ukishika hivyo nasikia ni kitu. Yes, unatembea. Yes, kitu chakwa. Si unaona chuma, si unaona? Unaona, look at this baby sweetheart. Look. Naweza nikakukisi hapa. Hii itaenda. Hii imeenda hii. Na haitakuliwa na hizi umbwa za barabara. Hakuna mpango wa kando. Ametosheka, amekula nyumbani. Nini mbaya? Ako sawa, ako musmus. Yes. Sasa kila mahali tukisimama nitawafundishe kutoa. Msitoe. Mmenikuta na ndevu zangu na nimetairiwa. Kama hujui Mungu, walk out. Chana naye. There is nothing like kubembeleza watu. Huyu anaitwa Mungu. John 10:27. Walio wangu wanaijua sauti yangu, na wakisikia wanakuja, na wapa uzima wa milele. Hakuna masaa ya kubembeleza mtu. Ati mtu ni mwokovu miaka 5 mpaka leo bado anafundishwa, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee. Miaka 5 hujajua maana ya wokovu ni nini, mpaka leo unafundishwa kutoa. Mpaka leo unafundishwa fungu la 10. Mpaka leo unafundishwa kuomba. Na Bwana asifiwe. Ya nini anasifiwa na nini? What do you have kumsifu? Saa ingine nasikia kama naweza tafuta kiboko nipige watu. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Nitashuhudia Yesu nikiwa hai. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika, msinizike, tawanukia hapo mfure mapua. Maana watu wengi wana hofu ya kuzikwa. Mimi sina hofu ya kuzikwa. Kwani nasikia. Sasa the pain I have in my heart ni kwa sababu vile tunakuja hapa, badala ya kutafuta line, line ni gani? Ni hii niko nayo mimi. Nitoke jela mkokoteni nikuje nikaambiwa enda Nairobi. Siambiwi ni wapi ninaenda. Nikaja nikatanga tanga kote huko kule Ngala, nikaja nikaanza hapo, nikaja. You don't know, hauoni kitu mbele yako.
My God.
Amerika ni jela. Really? Hakuna mwanaume Amerika kama hamjui. Hakuna mwanaume anafanyaga kazi mama akiwa kwa nyumba. Hakuna. Na mkienda kwa supermarket ni 150, 75, 75 unapeana kadi. Na huko divorce inafanywa saa hiyo hiyo. 90% ya wale wanatoka hapo wakiwa married, wakifika huko wanawachana. Sababu ile maisha ya huko na ya hapa hakuna kupigia mtu kelele. Saa yote ni babe, sweetheart, babe. Kwa hivyo muandike mahali babe na sweetheart mkienda. Hiyo tudevu twako unyoe uache hapa.
Unafanya kazi mara mbili masaa 16. Na wakija hapa watu wanafikiriaga ati huyo mtu anaokotaka pesa Amerika. Wanafanya kazi masaa 16.
Really?
Ndio aweze kuishi hiyo maisha. Amerika hakuna gari, ti uko na gari. Amerika gari ni viatu. Kila mtu ako na gari. Ukifika tu ukishapata hiyo barua unapewa mkopo, unapewa gari free, haujapata kazi. Ukipata tu hiyo ID number unaweza kopa gari na unapewa.
Oh yeah.
Ukifanya fanya kidogo unapewa nyumba ulipe 30 years. Mimi nakaa kwangu 30 years.
Connecting, connecting.
Huyu ndiye Ng'ang'a alipiga mtu kofi. Huyu ndiye Ng'ang'a ina trade. Ina trade nini? Sasa hata ukaniambia nashikwa tukusa wenye kunishika wako wapi? Si mkunywa chai mmalize muje mnishike. Hiyo ya kutishwa kushikwa iliisha. Niko na pesa, niko na lawyer, niko na Mungu. Ninajua hata hiyo kesi najua faini yake ni ngapi. Naweza ajia judge. Yaona hii kesi nitalipa 200,000. Nimejipiga fine. You said how much? I said 200. Na ya kutoa, let me add 10 ya kutoa. Oh. Nilimtandika na hata nikipata mwingine nitamtandika. Lakini fulani kwamba sioni complainant. Sasa ilikuwa inivuje moyo nikija hapa, oh Lord I pray, I cover me with the blood, oh God nisishikwe. Oh, nani? Mimi ni crazy. Mimi. What is this nonsense? Ai. Mimi ni trade.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Ni ng'ombe ya wapi? Sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa.
Really?
I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha. Don't tell me babu yako. Saida ulikufa wewe kufa huko. Hata ukitoka hapa leo, enda uongee na hiyo kanyumba na hiyo kakitanda yako kanateremka hivi, ukaambia wewe mjinga wewe, masaa yako ya kukaa hapa imeisha, ng'ombe wewe. Na kasaburia sijui kana hata nyinyi mnafanya nini hapa? Hapa ni kwa komanda, tokeni. Toka.
Don't control I. Oh my God.
Mtoto wa miaka 15 nimeona ati amewekwa mimba. Na mwenye kumweka mimba akaenda akamuua. Cousins wanalalana. Mtoto wa brother yako analala mtoto wa huyu. Wanazaa takataka.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi.
Ruto hata alambe, hata atembea kilamba Thika Super Highway.
Na ule muongo wa Amerika alikuja hapa Benini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya. Kenya kwa wakora, righteous country.
Oh my God.
Ukisema Sodom na Gomora. Don't talk about Kenya is righteous. Ungekuja Benny Hinn utuambie Mungu ametukataa. Ndio tuanze kufunga na kutafuta na kumulilia Mungu. Ulikuja ukatuinua. How it comes Mungu anatupenda watoto wakufe? How it umaskini ndio hiyo. Kuna ule mmoja anasikia, naona ameniambia ako na mtoto. Nikamwambia mtoto peleka kule una isikupelekea mama yako mtoto. Don't bring nonsense to me. Ukunywe pombe huko mzae na walevi huko uniambie mimi nikaone mtoto. Mimi ni ex prisoner. Ex niko na kawasi mwingine ambao haina wazee. Ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, mwokotaji wewe, ukule unga ngano, ukule mandazi, ukule mchele, mlafi wewe. Then useme ati Kidney imekataa kufanya kazi. Utuchangisha hapa tukupatie kidney. Siwezi kukupatia kidney yangu.
Really?
Wewe umekula yako.
Shenzi sana.
Yesu hawezi kuja kwako awache briefcase ya pesa airport. Hawezi kuja kuishi kwako ubakiki na puliza. Hata kama una mkokoteni unasikia uko sawa. Unashiriki 200 tu uko sawa kabisa. Unasikia huwezi kuhangaika. Lakini ukiona unahangaika, unapuliza ndio ukule nyama, unahangaika hata kutembea hapa tu peke yake kilomita 2, 3, surely unapuliza ndio upate pesa ya pikipiki. We ni mfungwa, you are a prisoner. Wewe ndio ukaone mtoto utaenda? Wewe sienda.
Connecting, connecting.
Mtu aende azae na walevi huko aje akwambie kuna mtoto. Simkunywe pombe huko tu mmalize.
Sema kimeumana.